Uhakika.
Yanga atakoma.
Unaitwa nani dada?
Mimi naitwa Slatu Mohamed.
Wewe mzee wa Simba kabisa.
Kabisa yani.
Hebu tuambie kwa mchezo wenu dhidi ya Ndala ama mnawaita Yanga.
Yani ile kanda mbili yani. Hao yani ni kuchinjwa mapema.
Hebu waangalie kwa.
Yani wanatufahamu sisi wakina nani. Yani mapema kwa upi. Kwanza dalili ya mvua unaiona. Yani sasa hivi hapo mnyama ndio yani anastuka pale msituni. Kumbe naenda mjini mimi. Kwa ndo anastuka, ndo dalili zenyewe za mnyama hizo.
Kwa unawaambiaje sasa mashabiki wa Yanga kiujumla ambao wanakutazama hivi?
Yani wakae wanajijua kwanza, wanatujua yani. Yani huwezi kuambia kitu. Wanatujua kabisa mwanzo mwisho sisi.
Kwa hiyo sasa kiujumla tutarajie mchezo wa aina gani?
Mchezo utakuwa vizuri tu. Wa mapema kabisa yani.
Hebu nitajie wachezaji ambao wanaweza wakaifunga Yanga, ambao unadhani Yanga wataiua mapema tu.
Yani mimi siwezi kuwataja, yani wote kikosi chetu kimekamilika, yani kila idara. Yani utakayemweka ndio huyo huyo. Boko hata kama yuko nje lakini waliobaki ndio zaidi ya Boko.
Watu wanasema Boko kwa sababu uko nje nyinyi mnafungwa kiurahisi.
Aya. Nani anasema hivyo? Yani si kikosi chetu kimekamilika. Sio kwa bahati. Ukimtoa huyu ukimweka huyu kumekucha.
Anakufa ngapi?
Ala, yani sisi tutamcharaza sio 5 ni 6.
Mtani wa jadi unampiga
Ala, yani nambamiza, sio kumpiga, anambamiza tu.
6 bila huruma.
Ala, bila huruma.
Hebu mwambie neno moja mashabiki wa wekundu wa Msimbazi ambao wapo hapa katika maeneo ya Ubungo Terminal.
Wekundu wa Msimbazi. Yani wekundu wa Msimbazi anatakiwa atulie tu. Yule mtu mapema akiingia uwanjani imekula kwake hiyo.
Wana Makambo lakini.
Makambo ndio nani? Anaitwa Mwaikambo, sio Makambo. Ni Mwaikambo Mnyakyusa mmoja hivi kutoka Mbeya. Kaenda huko Kongo si wapi kurudi eti Makambo. Yule anaitwa Mwaikambo.
Kwa hiyo anakufa.
Ana lolote yule.
Mtani wa jadi unamuua asubuhi tu.
Yule nambamiza kabisa. Aya, wewe acha tu.
Moja kwa moja tupo na kiongozi mwingine hapa. Labda kiongozi wewe kama utajitambulisha unaitwa nani?
Yeah.
Unaitwa nani kiongozi?
Naitwa Justin Joel Mwakitalima.
Wewe ni kama nani kwa hapa wekundu wa Terminal hapa?
Mimi ni katibu wa tawi la Wekundu wa Terminal.
Ni katibu.
Yes.
Sasa katibu, kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Yanga FC, una neno gani la kuambia hasa mashabiki wa Yanga?
Mimi sina shida nao wala sina pressure kwa sababu mimi nachowaomba tu waje kwa wingi kwa Mchina. Tukutane kwa Mchina pale, tutaangalia ubora kwa sababu wamesema wako bora na sisi tuko bora zaidi. Ila mimi ninachowaomba tu waje kwa wingi tukutane kwa Mchina. Ila tu ombi langu kwa TFF, mimi ningeomba ile game tungelianza saa 1 usiku ili mtu apigwe akitoka kule akalale na viatu asahau atakuvua.
Watu wanasema Kagere hamna kitu pale.
Sawa, sisi Kagere hakuna kitu. Mimi wao wanasema Kagere, lakini hata leo ligi imeisha, Kagere ndio anaongoza kwa ufungaji wa magoli.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa mashabiki wa Yanga?
Mimi nasema kwanza sijaiona backline ya kumzuia Meddie Kagere. Kwa sababu kama unakumbuka mechi ya Rwanda na Ivory Coast, kuna beki wa Manchester United aliomba po kwa mtu anaitwa Meddie Kagere.
Aliomba po.
Aliomba po, wengi wanamuita MK14. Mimi nasema lile jiwe.
Alisanda.
Lile jiwe.
Alisanda.
Ndio, hawaulize mabeki wa Mwadui, aliwapukuchua ndani ya goli la pili, wanamjua.
Wanaelewa.
Yani mimi Kagere akifanya hivi tu imo. Umeelewa?
Waoneshe tena.
Kagere akifanya hivi imo.
Anaua.
Mimi sina shida na Meddie Kagere. Yaani unajua Simba ndio klabu bora Tanzania.
Hamna nyingine.
Kwanza wanalala hoteli bora katika ligi kuu ya Premier pamoja na Azam wana hela yao lakini hawajafika. Pia tunafanya mazoezi, yani kama saizi nikwambia mkitoka hapa nendeni Boko, kaangalieni mambo yanayofanyika hapa. Yani unaweza kusema Chelsea, unaweza kusema yani ni vitu kumbe mnyama tu.
Aibu.
Umeelewa? Hatujaenda kokote trip hii. Wanasingizia. Tumeenda Morogoro, tumeenda Zanzibar. Saizi tuko Ndege Beach. Hoteli kubwa ya kifahari, chumba dola 650. Mchezaji huyu analala.
Sasa hebu tuambie, Boko watu kuwepo katika mchezo huo, huoni kama itaathiri katika mchezo wenu?
Golini Aisha Manula. Anasimama Shomari Kapombe, anasimama na Shabalala. 4 la Sonyoni sentafu hawa. 6 mwenye timu yake Jonas Gerald Mkude. 7 Shiza Kichuya, namba 8 kama kawaida. Tutawawekea tu mtoto kutoka Ivory Coast pale, kijana hana shida. Umeelewa? James Kotei. 9 atacheza Clatous Chama, hakuna kiungo bora Tanzania.
Hayupo.
Hamna.
Unasikia huko hayupo.
Umenielewa? 10. 11 Mwenga.
Rudia tena 10.
10.
Atawaua.
11 Mwenga Okwi. Kwa hiyo Okwi anatoka juu, Kichuya anatoka pembeni.
Hujaua sabu hapo.
Hebu niache kaka. Au yani tuna vikosi viwili.
TFF angekuwa anaturuhusu tungewaambia kikosi cha kwanza kicheze dakika 45, kikosi cha pili kicheze dakika 45. Maana tuna vikosi viwili.
Kikosi kipana.
Yaani sio kipana, vipana.
Hebu sasa tuambie anakufa ngapi sasa?
Huyu jamaa mwendo wa bajaji tu, si ndio zetu.
Bajaji tatu bila.
Mkubwa mwenzio simpige sana, mwendo wa bajaji tu.
3-0.
Lakini mimi naomba tu mpira una matokeo. Wasirushe ngumi. Kwa sababu wenzetu wanaongoza kwa kurusha ngumi, pia wanaongoza kwa kususa. Wasisuse. Tukutane kwa Mchina, kitaenda kueleweka.
Wanasema mnang'oaga viti nyie.
Sawa, sisi kungoa viti tukionewa, lakini kwa sababu refari kasimama mama katikati. Unawasikia sasa. Unasikia wanaongea upande wa pili. Yaani tunaongea humu ndani lakini chumba cha pili kishaanza kuzunguka. Yaani wameishi unafiki unafiki tu. Waambie waje wasimame. Tutakutana sisi kwa Mchina, tutaangalia nani bora zaidi. Kelele zote zitaisha tarehe 30.
Tarehe 30.
Na mimi nitaka kukwambia, ukitaka kuona wenzetu wao wanaleta matarumbeta kama wanakwenda kumtafuta mwali, njoo ukione Kigoma cha Uruguay hapa.
Asubuhi.
Kigoma original. Yaani wenzangu wanakufa mapema tu, asubuhi tu.
Asubuhi Mapema.
Waje kwa Mchina. Mimi nasema waje kwa Mchina, ule ni uwanja bora.
Sasa wewe kama kiongozi unawaambiaje mashabiki wa Simba kiujumla?
Mimi nawaambia tu washabiki wa Simba waje kwa wingi. Waje kwa wingi. Waje waangalie mpira. Tunachotaka waje waangalie mpira. Mmeelewa? Sisi hatuwezi kukaa tukabishana na watu, sisi tunabishania uwanjani. Wao wanapiga kelele, waambie tu waje kwa Mchina. Wapo hapa, usione nimesimama, wameshasimamisha misikio yao kama antena. Waache waongee, wafanye nini, ila tukutane kwa Mchina.
Kwa Mchina.
Yeah.
Mzee wa Yanga hapa, tunakuomba mzee wa Yanga.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.